Baada ya kifo ni malipo ya yale uliokuwa ukiyahangaikia hapa ulimwenguni, na hayo ambayo ulikuwa ukiyahangaikia hapa ulimwenguni yatapimwa na kuchujwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kwa hiyo hapa ulimwenguni ni pahala muhimu sana kwa ajili ya kuchuma na kukitafuta chenye kumridhisha Mwenyezi Mungu akakupa pepo, na kile chenye kusababisha kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa dhambi na makosa tunayoyatenda. Watukufu wa Islam, jambo lolote la kheri halitaki kucheleweshwa. Ndio maana kumetokea neno hapo wasari'u, fanyeni haraka. Jambo la dunia unaweza ukachelewa, lakini jambo la akhira hutakiwi kuchelewa. Ndio maana ile falsafa tuliyoambiwa, i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abadan, fanya kazi kwa ajili ya dunia yako utadhani utaishi milele. Maana usiwe na haraka. Watu wengi hawajaifahamu falsafa ya maneno haya. Itumikie dunia yako kana kwamba unaishi milele, na itumikie akhira yako kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba unakufa kesho. Kwa maana la akhira linataka haraka haraka, maana kesho mimi nitaondoka, lakini la dunia kana kwamba upo milele, utakuwepo. Sasa wengine wameligeuza kwamba uwe na tamaa zaidi ya mambo ya dunia kana kwamba unaishi milele. Yani fanya vizuri, ukifanya balance ya fikra mbili hizi basi utasalimika sana. Maana akhira kana kwamba kesho unakufa, dunia kana kwamba upo milele. Sasa unaweka balance katika mambo yako. Ndio maana Allah katika mambo ya akhira anasema sari'u, kimbilieni, fanyeni haraka, msichelewe, kwa sababu dunia haitaki macheleweshano, kwa sababu al-a'maru kulluha fi yadillah. Allah ndo kakamata roho zetu, wakati wowote akikuita unaitikia. Je, unajua lini atakuita? Hujui. Ni wakati wowote unaweza ukaondoka. Kwa hiyo mambo si ya kuchelewesha. Ndio Mtume akamkamata sahaba wake akamwambia, hey, ya Abdullah, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir alsabah wa khudh bisihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Sahaba wangu we, kukiwa jioni usisubiri asubuhi, na kukibabauka kukiwa asubuhi usisubiri jioni. Usiseme nitafanya kesho. Sasa hivi asubuhi usisubiri jioni, mambo yako fanya sasa. Na kukiwa jioni usiseme kesho. Idha asbahta fala tantadhiri as-sabah al-masa wa idha amsayta fala tantadhiri as-sabah. Napatiliza afya yako kwa ajili ya ugonjwa wako, patiliza uhai wako kwa ajili ya mauti yako. Yani sasa hivi uko hai, kana kwamba ufanye haraka usije ukaondoka ulimwenguni hujafanya kitu. Hii ndio falsafa ya Bwana Mtume katika maisha yetu. Wasari'u, fanyeni haraka. Tufanye haraka juu ya nini ya Rab? Ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, kupata maghfira ya Mola wetu na pepo yake. Arduha samawati wal ard, hiyo pepo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Allah anatupigia mfano kwa kitu tunachokiona. Angetuambia kitu ambacho hatukijui, ingekuwa kila mmoja anajiuliza upana wake. Lakini hii kusema upana ni mbingu na ardhi ni kuzungumza Allah kwa kadri ya akili zetu na kitu tunachokiona, tujue kwamba hicho kitu tunachoahidiwa ni kikubwa sana. Upana ni huo, urefu hatuujui. Ndio Mtume alikuwa akiandika barua kwa wafalme fulani waliokuwa anawaita katika Uislamu, aliwaambia aslim taslam, silimu utasalimika, na ukisilimu aadda Allahu laka janna arduha as-samawat, ana ad'uka ila aljannati arduha as-samawat wal ard, na kualika twende tukapate pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Yule mfalme akafanya maskhara na kejeli kwa barua ya Mtume, asema undhuru ila Muhammad yazumu bi anna aljanna arduha as-samawati wal ard, tizameni Muhammad ati pepo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Fa aina an-nar, basi moto utakuwa wapi?
Kama pepo na ardhi upana wake ndio huo, sasa pepo itakaa pahala gani? Maana yake anasema huko kuna pepo na moto, basi moto hauna nafasi. Bwana Mtume swalla sallam akamrudishia majibu, anawaambia undhuru ila hadha aljahil, mtizameni huyu anaghafilika na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anauliza kama pepo upana wake ni huo na moto uko wapi? Sasa mimi namuuliza, aina yakunu llailu idha jaa an-nahar, usiku unakwenda wapi unapokuja mchana? Vyote vinakutana hapo hapo, vinapishana kwa njia ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anataka. Kwa hiyo Mungu hashindi kufanya jambo. Kitu chochote kinaweza kuwa hapo hapo na kikaja kingine kikakaa hapo hapo. Na ndio maana Allah akasema, mimi sitaki kuwalazimisha waja wangu, nimewapa njia wachague wenyewe. Lao ningetaka kuwalazimisha, ningewalazimisha wote wangesali. Si mnasikia kuna watu wengine wana marohani wakizini wanapigwa bakora na mtu wala hawamuoni, inabidi mpaka waache zina. Bwana, mimi sizini bwana. Kwa nini? Nikizini tu bwana napigwa mikwaju na mtu simuoni. Sasa Mungu angetaka watu wasizini, si angewaletea marohani aina hiyo wote, nani angekuwa mzini? Hakuna hata mmoja hapa angefanya. Kuna watu wengine wanasali kwa sababu shetani wake na rohani wake hataki aache sala. Bwana, mimi nikiacha kusali tu ninaumwa, au mimi nikiacha kusali tu ninapata hofu fulani. Lakini Allah la yuridu al-a'naq, Mwenyezi Mungu hataki kuwavuta watu, kuwalazimisha. Ndio amekwambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumekuambia chagua mwenyewe, hapa kuna pepo na hapa kuna moto, unachagua kwenda wapi? Uchaguzi ni wako, hatukulazimishi wala hatukuchukui kwa nguvu, tunakuambia chagua mwenyewe. Watukufu wa Islam, tumeambiwa tukimbilie msamaha wa Allah kwa sababu sisi ni watu wachafu wa kutenda dhambi kila siku. Ni nani ambaye hajamuasi Mwenyezi Mungu wala hajamkosea? Hakuna. Mshairi anauliza, man dha alladhi ma saa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni nani katika wanadamu ambaye hajakosa hata mara moja, na ni nani aliyekuwa na mema matupu peke yake? Haiwezekani. Maasumina ni wale mitume tu ambao Mwenyezi Mungu amewapa kinga maalum mitume ya kutofanya maasia na madhambi, lakini watu wengine ni madhaifu, ni wanyonge, huanguka katika mitihani, huanguka katika makosa. Ndio maana Allah akawaambia kimbilieni katika msamaha ili Allah awasamehe makosa yenu. Ulama tafsiri wanasema aya hii iliposhuka Ibilisi alilia sana, kwa sababu kazi ya Ibilisi ni kuwaingiza watu katika maovu na maasi kila siku. Sasa wakati watu wamechukua makontena ya madhambi wanayo, Allah anawaita ili akapate kuwasamehe na kuwafutia madhambi yao. Sasa Ibilisi anaona kazi kubwa ameifanya itakuja kuporomoka kwa wakati tu mtu atakapokwenda kutubu kwa Mola wake. Akisikia kauli hii wasari'u na akaifuata, pengine kazi ya miaka 20 ya kumfanya huyu mtu asiache aina ya madhambi yoyote ila ameitenda, itakuja kuporomoka kwa dakika 5 tu za kunyanyua mikono akatubu taubatan nasuha, na dhambi zote Mwenyezi Mungu atamfutia, kwa sababu Allah anasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Enyi mliokuwa mmefanya madhambi mengi mpaka mkakata tamaa, mkafanya israfu, basi msikate tamaa, Allah anasamehe madhambi yote. Baadamu umesikia rudi kwa Mungu na umerudi, usiwe na wasiwasi tena. Kuna watu wanasema Mungu anawapenda wacha Mungu tu, inna Allaha yuhibbul muttaqin, mimi simo katika wacha Mungu, kwa hiyo mimi sipendwi. Na wengine wanasema Mungu anawapenda tu muhsinin, wenye kufanya mazuri, mimi sina kizuri kimoja, kwa sababu gani Mungu anipende, sipendwi? Mwingine atasema la, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabil, kuna watu wanaipigania dini yake ndio Mungu anawapenda, mimi simo, sipendwi.
Ukawaona wale wengine wenye kusubiri ukasema wallahu yuhibbu sabirin, Mungu anawapenda wenye kusubiri. Mimi sina subra, mimi sipendwi. Kwa nini? Sema mimi ni mtu wa dhambi, mimi ni mtu wa maasi, mimi ni mtu mukassir, mimi ni mtu sina wema, mapenzi hayapo. Tunakuambia hata wewe Mungu anakupenda. Wewe mwenye dhambi unapendwa, wewe ambaye ni mukassir unapendwa, wewe ambaye umejaza makontena ya dhambi pia unapendwa. Kwa nini? Msikilize Allah anasemaje, atakupenda wapi? Atakupenda pahala gani? Allah msikilize, anakuzungumzia wewe ambaye unasema si mwema, si mcha Mungu, si mwenye subra, sio mtu mwenye kupigania dini yake. Una nini? Una maasi na madhambi ndio yalokujaa. Nakwambia Allah anakupenda kwa sababu Allah anasema wayasalunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurn faidha tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwisho hapa anasemaje? Allah anawapenda wenye kutubu dhambi zao na anapenda wenye kujitahirisha. Sasa na wewe una dhambi, lakini Mungu anakupenda ikiwa utaitikia sharti hili la kwenda kutubu, kule kukimbilia ule msamaha wa nani? Wa Allah. Kuanzia leo usibaki na dhambi zako, wala usijiachie ukasema mimi ndo nseselekea katika maasi. Hapana, njoo kwa Allah. Kumbe hata mwenye dhambi anapendwa iwapo atafanyaje? Atatubu dhambi zake na kujitahirisha. Ndio maana Allah anasema sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ukimbilieni msamaha wa Mola wenu, ikimbilieni pepo. Arduha samawati wal ard uiddat liman, imeandaliwa akina nani pepo hiyo? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu pepo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema a'dadtu liibadiya salihina ma la aynun ra'at, nimeandaa kwa waja wangu wema mambo ambayo macho hayajawahi kuona kizuri kama hicho. Huko duniani unakuona vizuri, huwezi kukompea na pepo ya Allah. A'dadtu liibadiya salihina ma la aynun ra'at, jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo haujawazapo uzuri wa pepo. Hakuna mtu imagination yake imepita katika moyo akasema labda ni kama mji fulani pepo ya Allah, au ni kama jumba la bwana fulani, au ni kama bustani fulani. Kisha unaambiwa wa kullu ma khatara bibalik faljannatu khilafu dhalik, na kila kinachopita katika mazuri yote unayoyajua wewe na kuyawaza, pepo iko tofauti yake, tofauti nayo. Kila kitu sahali, furaha, watumishi. Allah, sikiliza watumishi wa peponi anavyokusifia, anakuambia wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha raaita thamma raaita na'iman wa mulkan kabira aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fidda wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Anasema watu wa peponi watazungukiwa na watumishi. Watumishi ukiwaona utadhani ni lulu kwa namna walivyopendeza na walivyo wazuri. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'a, utawadhania ni lulu manthura, lulu safi iliyosafishwa kabisa. Kisha anataka ujiulize Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, idha kana hadha huwa halu lkhadama fakaifa bihali lmakhdum, ikiwa huyu ndio hali ya mtumishi wa peponi yuko kama lulu, je, hali ya mwenye kutumikiwa itakuwaje? Wewe bosi utakuwaje? Mtumishi wako ni kama lulu, Wewe mwenyewe utakuwa kama nini? Allah anakuuliza maswali hayo upate kujiona hapa ulimwenguni kwamba sio pahala pakupapia na kuwa na pupa kubwa ya maisha ya dunia ukasahau kwamba kuna pahala utakapokwenda kukaa karne baada ya karne bila ya kufa. Ni pepo yake ambayo anakuambia ikimbilie hiyo, lakini inauzwa hapa ulimwenguni, ina bei yake, na bei yake ni nini? Uache starehe za dunia au zisikughuri.